Rushaynah anadai kwamba baada ya kusikia Dulla Makabila amepelekwa polisi, ilimlazimu aondoke Dubai kuja kumsaidia Dulla Makabila. So alichokifanya, ameweka ile video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye show ya Dulla Makabila ambapo alipanda na kutambulisha kama shemeji, na kwenye caption ameandika, yani Dulla, huwezi kuamini nilivyosikia umeitwa polisi, nguvu zote ziliniisha jamani. Niliingia na imani na huruma kubwa sana juu yako, nikasema siwezi kuendelea kubaki Dubai, I have to go back home. Nimefika alhamdulillah, nimekuta ushaachiwa, nikasema siwezi subiria, I have to come see you and support you kwenye show yako. Yani sio tu Yombo, hata ungekuwa mwisho wa dunia ningekufuata wewe kakaangu. Ya Rabbi Mola akulinde. Kwenye comments hapa Mwijaku amekuja ameandika, umeshatafunwa tayari, tafadhali busike usije sababisha na Dulla naye aliye na kuanguka, tafadhali utulie na umzalie nyoko wewe. Du, sawa. Riyama Ali ameandika, mashallah nakupenda unajua mdogo wangu. Wengine wengi sana. Dulla naye amekuja kuandika, ila dada ulipendeza sana. So unafahamu nilizungumza hapa kwenye ule uchambuzi ambao tuliufanya mimi na Sky, nikasema kwamba hiki ambacho anakifanya Dulla Makabila na Rushaynah ndo kile kile ambacho Haji Manara na Zailisa walikifanya wakati wanaanzisha mahusiano yao. Walikuwa wakiitana kaka na dada. So naye hapa anamuaddress Dulla kama kaka yake, so anasema alikuja kumsupport kaka yake na mambo kama hayo, au vipi? Lakini wengi ambao wanafahamu hizi codes hapa wanaona kabisa huu sio ushikaji wa kaka na dada tu, kuna kingine zaidi ya hapa. Na ndio maana hata ile siku Dulla anamuintroduce alitaka watu wamuite kama shemeji, wamtambue kama shemeji yao. Kiufupi ni kwamba inawezekana ni mahusiano ambayo yameanza, ila bado tu pengine wanasubiri muda rasmi sasa wakuja kuanikana ama kuwekana wazi. Lakini so far hicho ndicho ambacho kinaendelea. Na Mange Kimambi naye ameamua kumpongeza Rushaynah kwa kuweza kutokea kwenye show ya Dulla Makabila. Kama unavyofahamu, Mange alikuwa ni mtu ambaye yuko against Haji Manara, na hata kwenye hii vita pia amekuwa anasupport wale wote ambao wanamshambulia Haji Manara. Kiufupi yuko upande wa Dulla Makabila. So naye aliposti video ya Rushaynah kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika, ila mdogo wangu Rushaynah mkali bwana, alijua kutuzimishia mtu chini puu huko Dubai. Nishapata habari ya kinachoendelea hapa, tatizo basi sijapata confirmation wala ushahidi, naendelea kupambania, nipeni muda. So sijui ni habari gani ambayo ameipata hiyo, lakini naye pia aliishia hiyo video ambayo inamuonyesha Rushaynah akiwa amekwenda kwenye show ya Dulla Makabila. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.